Mje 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 vipenzi, kumekucha. Mshakula au ndo hela zenu mbio, mmeweka bando, mmekimbilia YouTube kuangalia umbea. Sitaki mie. Naleta umbea huku nikiwa nimekula afu nimeshiba, afu pambe tu. Haya ndugu zangu. Sijui hata nianzie wapi, nimalizie wapi, niishie wapi. Huyu bwana anaitwa Nicole. Nicole huyu ni mwanadada ambaye alijifanyiaga surgery akaongeza mshepu. Akawa na mshepu huo aka msambwanda wa kutosha tu wa kwenda kama unavyouona. Lakini pia akajifanyia surgery kaongeza nyonyo. Dada ana titi huyo, akivua nguo linafika kiunoni. Sasa sijajua haya matiti wanaume kweli, kuna wanaume kweli wanaopenda matiti makubwa hivi hadi kiunoni, mtiti mtiti kweli kweli. So titi lako wewe mwenzangu na mimi una kititi chako kidogo, si cha masharavu kinyonyo kile unajiita nani manyo. Huyo ana matiti akilirusha mgongoni huko mtoto ananyonya. Analidakia mgongoni ananyonya. Mpo. Huyu bwana ana mtoto. Mimi nilikuwa sijuagi ana mtoto, ndo nimekuja kujua hivi juzi. Huyu ana mtoto, tena ana mtoto mkubwa. Mtoto I think kama sio darasa la 6 basi mtoto yule ni la 7. Kwa sekondari bado hajafika, kama sio la 6 la 7. Lakini bwana huyu mwanadada nimemleta hapa tumdiscuss, waambie wenzangu, anapenda sana kuvaa uchi kupita maelezo. Yaani anavaa uchi kupita maelezo. Alafu mimi nilikuwa najuaga labda hajazaa hana mtoto. Hivi hii imekaaje? Kuvaa uchi, kuposti uchi wake hivi na hivi hivi na hivi kwenye mitandao wakati ana mtoto vile. Na watoto wetu sasa hivi kama mnavyowajua, nao wanataka watumie simu kama tunavyotumia sisi wazazi. Mtoto naye anataka atumie simu kama mzazi unavyotumia. Ukiacha simu yako vibaya haina password kaingia. Ukikaa anakuchungulia password yako akijua, ukitoka ukirudi unamkuta mtoto anachezea simu yako, habari ya pati pambe tu. Sasa hii tunavokaa uchi, tunavokuwa anajianika na kaa uchi kama hizo video anacheza yuko na niliu tu, yani ili mradi ta fulani. Hivi kwa mtoto hii imekaaje? Licha ya mtoto kushika simu. Maana mtoto anaweza ashike simu yako, lakini sisi wenyewe tuna tabia wazazi kuwapa watoto simu. Tunampa mtoto simu, mtoto atumie. Mtoto naye anaingia kwenye mitandao ya kijamii, anakuwa anaona. Kwa hiyo mtoto wa darasa la 6 au la 5 hata iwe la 7, hivi ni vizuri kuona utupu wa mzazi wake kama hivyo? Mtoto anajifunza nini? Kwa sababu mimi najua mtoto anaanza kutunza kumbukumbu akiwa na miaka 3 kuendelea. Mimi binafsi ukiniuliza kitu cha miaka kipindi na miaka 4 niko chekechea, nakumbuka, namkumbuka mwalimu wangu wa chekechea, nakumbuka baadhi ya vitu. Sasa hizi mnaweka kumbukumbu gani kwa watoto? Alafu tuende mbele na kurudi nyuma. Ukiacha tu na kuweka kumbukumbu hizo mbaya kwa watoto, watoto wanakuwa na mitandao huwa ina tabia kuhifadhi vitu miaka na miaka na miaka. Hii imekaaje? Baadaye mtoto kashakuwa mkubwa, ni wa kiume au ni wa kike, anakuja kwenye mitandao anaingia au anaonyeshwa labda mama yako alikuwa hivi, alikuwa hivi, imekaaje? Hii si imekaa vibaya, ndio maana nimemleta hapa tumdiscuss. Yaani hii ni too much. Yaani mimi ninavyoona kwa mtu mwenye mtoto ambaye anajua mtoto wangu kakaribia umri fulani, kuna vitu vingine tunatakiwa tuvibalance wazazi. Tupunguze hizi picha zetu za uchi mitandaoni, tupunguze. Kwa sababu hii tunawajengea kumbukumbu mbaya watoto baadaye. Watoto wanakuwa, kumbukumbu hizi zinakaa, rekodi hizi zinabaki. Zikibaki, baadaye mtoto unamweka kwenye mazingira gani, ushakufa au pengine labda hata, yani hivyo, hivi inakuwaje? Kwa hiyo hii sio sawa. Sasa yani da, kiukweli mimi nimeiona afu nimemwangalia mtoto wake maskini, nikajisikia vibaya, nikasema da, hivi kwa mfano just imagine ndo mimi, alafu ndo mwanangu anakuja anaona. Kwa hiyo yani nikawa nawaza sasa baadaye ndo labda mwanangu anakuja anaona mama kumbe alikuwa anakaa uchi hivi, anajizalilisha hivi, jamani ni kweli tunatafuta hela kupitia hii mitandao. Kwa sababu hii mitandao kuna wanaodanga kwenye hii mitandao wanapata hela zao kupitia humu, kuna ambao kila mtu ana njia yake ya kutafuta pesa kwenye mtandao. Lakini kuna baadhi ya vitu jamani, tumuogopeni Mungu. Ifike hatua tujitambue, tumuogope Mungu na tujue dunia kwamba inaisha. Halafu kama mtu wewe ni mzuri, ni mzuri tu, hata usipofanya hivi wanaume watakufuata. Tena unaweza ukapata wanaume wenye akili zao timamu kuliko hata ukifanya hivi unapata wale wa kukubaluza mara moja afu wanakuacha. Yaani wanakutumia tu kama malaya afu wanakuacha. Kwa hiyo ifike hatua hiki sio sawa. Yaani kwa mimi binafsi nimeona sio sawa. Sijui nyinyi watu wa YouTube, lakini kwa mimi binafsi nimeona hiki sio sawa. Sababu mtoto yule, yani nimejaribu kuvuta hisia na feel yani kama ndo mwanangu mimi, baadaye anakuja anaona matukio kama haya, inakuwaje?
Watu wenyewe vifo vimekuwa vingi, tunakufa ghafla. Jamani, tumuogopeni Mungu na tubadilike tu.